Tusimame mbele ya Mungu bila lawama yoyote, na tunatakaswa ili tuwe watakatifu, tunavikwa utukufu ili tuufikie ukamilifu. We are justified unto righteousness, we are sanctified unto holiness, and we are glorified unto perfection. Zinaambatana hivyo. So kazi hiyo ya kuvikwa utukufu itakapokamilika, tutakuwa tumefika kilele cha namna ambayo Mungu aliwazia kumuumba mwanadamu. Hayo tuliyapitia last time. Na tukasema ya kwamba alipofikiria kuumba, Mungu alipofikiria kuumba, alitaka madhumuni yake, makusudi ya Mungu ilikuwa ni kujiletea wana wengi katika utukufu ambao yeye aliishi ndani yake. Tulisema Mungu ameishi katika utukufu milele iliyopita na throughout time and even milele ijayo. Mungu anaishi katika utukufu, na ni utukufu huo ambao alitaka ajiletee wana wengi. Na kwa hivyo kazi yote ya kuumba na ukombozi, madhumuni yake na makusudio yake ni Mungu aweze kujiletea wana wengi kule ambako ni utukufuni anaoishi yeye. Na tukaona ya kwamba anapoomba Bwana Yesu anamkumbusha Mungu utukufu ambaye alikuwa naye pamoja na Baba kabla ya yeye kuja duniani na kufanyika mwanadamu. Na anasema utukufu huo ametukirimia na sisi. So tunapoongea kuhusu utukufu ambao tunaupata katika Kristo, tunaongea kuhusu utukufu huo ambao Mungu aliishi nao tangia milele na utukufu ambao Mungu alitukusudia sisi. Hayo tulipitia. Tukaona kwenye kitabu cha Petero ya kwamba Mungu ametuita kwa utukufu wake na wema wake. Ametuita tushirikishwe katika tabia ya uungu. Ametuita tushirikishwe. Tunaposema tabia ya uungu tunamaanisha the divine nature. God has called us so that we may be partakers of the divine nature. He has called us to glory and to virtue. Ametuita ili tushiriki pamoja naye utukufu na wema wake. Hiyo tuliona kwenye kitabu cha Petero wa pili sura yake ya kwanza na mstari wa 3. Na tukaona ya kwamba kuna utukufu mkubwa mno ambao tunautarajia atakapofunuliwa Bwana Yesu. Na kazi ya kutukuzwa pia, ijapokuwa kuna huo utukufu ambao tunautarajia atakapofunuliwa Bwana Yesu, bado kazi ya kutukuzwa inaendelea, lakini haitakamilika hadi pale atakapofunuliwa Bwana Yesu, kwa sababu kuna utukufu ambao hatutakuwa nao kabla ya kufunuliwa kwake Bwana Yesu. Na tukaona ya kwamba Mungu ametukirimia kwa sababu ya vile ametuita tuwe washirika katika tabia yake ya uungu ama divine nature. Ametukirimia ahadi nyingi sana ambazo tunazipokea kwa njia ya amani. Katika kuzipokea ahadi hizo tunainuliwa. Biblia inasema tunainuliwa toka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Na tulijaribu kuelezea hiyo tuliposema ya kwamba neno linasema kitabu cha Wakorintho ya kwamba tunamulikwa. Mungu ametuweka mahali tunamulikwa na utukufu wa kiungu, na tukimulikwa na huo utukufu pia tuna reflect, tunaurejesha utukufu huo. Na tunapoendelea kumulikwa na kurejesha utukufu huo, Biblia inasema ya kwamba nasi tunabadilishwa tufananishwe na utukufu huo toka utukufu hadi utukufu. Kwa hivyo tunatoka utukufu wa chini hadi wa juu. Vile tunavyoendelea kumulikwa na kureflect utukufu wa Mungu, nasi tunapanda katika utukufu huo. Tunaendelea kufanyiwa kazi hiyo, lakini kuna utukufu wa mwisho ambao utadhihirishwa, usiokuwa na kifani, ambao hautapatikana ila tu atakapofunuliwa Bwana Yesu. Na Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wakolosai ya kwamba tumekufa na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu.
Na atakapofunuliwa huyo Kristo, nasi tutafunuliwa pamoja na yeye katika utukufu. Atakapofunuliwa katika utukufu huo, nasi tutafunuliwa pamoja na yeye katika utukufu huo. Na nakumbuka tukimalizia mahali ambapo tulisema ya kwamba utukufu ambao tunatukuzwa katika Kristo utazidi utukufu ambao baba yetu Adamu aliwahi kuwa nao hata kabla ya dhambi. Nafikiri hapo ndipo tulifika. Tukasema utukufu ambao tutakuwa nao itakapokamilika kazi ya kututukuza utakuwa ni utukufu mkubwa kuliko ule ambao mwanadamu amewahi kuwa nao hata kabla ya dhambi kuingia duniani. Ni kwa nini tuseme hivyo? Ni kwa sababu tunajua kutokana na neno la Mungu ya kwamba kazi ya kuumba na kazi na mambo ya kuanguka kwa mwanadamu na kazi ya ukombozi ni process ambayo Mungu anaitumia ili kujiletea wana wengi katika utukufu. Na tutakuja kudhibitisha hayo katika mfululizo wa somo hili. So inatupasa mwanzo kabisa kutambua ya kwamba tunatukuzwa ili kurejeshwa kwenye utukufu ambao Mungu tangia mwanzo kabisa kabla ya kuumbwa dunia alimkusudia mwanadamu, alimkusudia mtu atakayemuumba. Kabla hajaanza kumuumba mtu, alikuwa na namna ya mtu ambaye anataka kumuumba, na alikuwa na utukufu ambayo anataka huyo mtu atakayemuumba awe na utukufu huo. So tunaporejeshwa katika utukufu wa kiungu, tunarejeshwa kwenye utukufu ambao Mungu alikusudia ya kwamba mwanadamu aliyekamilika atakuwa na utukufu kama huo. Tunapoongea kuhusu kurejeshwa, ina maana ya kuwa tuliupoteza utukufu huo. Biblia inaiweka wazi kwamba tuliupoteza utukufu huo kutokana na dhambi. Utukufu ambao tuliupoteza kutokana na dhambi. Alipoanguka mwanadamu, hata ule utukufu alioumbwa nao uliweza kupotea kwa ajili ya dhambi. Kitabu cha Warumi sura yake ya 3. Warumi sura yake ya 3 ni maarufu sana katika mafundisho ya Kikristo, kwa sababu huwa inasema ya kwamba mstari wa 23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho kimesababisha watu wapungukiwe na utukufu wa Mungu ni kwa sababu wametenda dhambi. Dhambi ndiyo inamwangusha mtu, inamvuta mtu chini asiufikie utukufu wa Mungu. Inasema kwa kimombo, all have sinned and have come short. When we say we have come short, ni kumaanisha kwamba tumepungukiwa. To come short ni kuwa tumepungukiwa. So mwanadamu kupitia kwa dhambi aliupoteza utukufu ambao Mungu alikusudia kabla ya kumuumba, na utukufu ambao Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na utukufu huo. Tunapoielewa hatima ya ukombozi ama wokovu wa watu ulio katika Kristo Yesu, tunajua ya kuwa utukufu atakaokuwa nao mtu aliyekamilika kabisa utakuwa umepita kwa umbali utukufu ambao baba yetu Adamu alikuwa nao kabla ya kuingia dhambi. Hii ni kwa sababu kwa sababu kuumbwa kwa mtu na kule kuanguka alikoanguka pamoja na kazi zote za ukombozi zilinuiwa na Mungu kujiletea wana wengi kwenye utukufu ambao yeye Mungu anaoishi ndani yake tangia milele yote uliopita hadi milele yote ijayo. Bila shaka utukufu wa umilele utakuwa umezidi ule wa bustani ya Edeni. Na katika kulithibitisha jambo hilo, kwa sababu linaweza kuwa na utata, it might be controversial, but just to drive that point home, Ni kwamba Biblia inatupatia mfano ama inatufundisha kuhusu Adamu wawili. Biblia inamtaja baba yetu wa kwanza Adamu kama Adamu wa kwanza. Kisha inamtaja Bwana Yesu kama Adamu wa mwisho, na inaendelea kueleza tofauti iliyoko kati yao. Mungu amewaleta watu wawili hapa duniani kimiujiza, bila njia ya kawaida. Amemleta Adamu yule wa kwanza. Tunaweza pia kuongezea bibi yake Hawa, lakini Hawa ametolewa ndani ya Adamu. Kwa hiyo yule mtu ambaye Biblia inamtambua kama mwana wa Mungu ni Adamu. Ukiangalia kwenye chronology ama ile genealogy ya Yesu katika mwanzo wa Injili, utakuta inasema Yesu mwana wa Yusufu, mwana wa, mwana wa, mpaka inafika kwa mwana wa Sethi, mwana wa Ibrahim, mwana wa Adamu, inasema mwana wa Mungu. Adamu anaitwa mwana wa Mungu. Na Yesu anapokuja tunajua pia anakuja akiwa mwana wa Mungu, ijapokuwa tofauti yao ni kwamba Adamu wa kwanza aliumbwa na Mungu, hakuzaliwa na Mungu. Na Adamu wa pili amezaliwa moja kwa moja na Mungu. So Biblia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15, ningetaka tuende hapo pamoja na nyinyi, yule ambaye yako na Biblia yake karibu. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 kuanzia mstari wa 45. Na niko na Biblia mbili hapa, mtu akitaka kuchukua moja anaweza kuchukua. Sehemu hiyo ya maandiko inatufundisha kuhusu Adamu wawili. Na inasema hivi kuanzia mstari wa 45, ndivyo ilivyoandikwa, 1 Corinthians 15 from verse 45 all the way to verse 49. Inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Kisha inamtaja Bwana Adamu wa kwanza akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwishoni akawa roho wa kuhuisha. Inalinganisha Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Adamu wa mwanzo akawa nafsi iliyo hai, na Adamu wa mwisho akawa ni roho ya kuhuisha, roho wa kuhuisha. Lakini inasema hautangulii ule wa roho. Yule wa roho siye aliyetangulia, bali ule wa asili. Adamu anaitwa wa asili na huyu Kristo anaitwa wa roho. Anasema haitangulii yule wa roho, anatangulia ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Kisha inaendelea kusema mtu wa kwanza atoka katika nchi. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Inatupatia tofauti ya Adamu ambaye ni baba yetu wa mwanzo na Yesu Kristo anapokuja kama Adamu wa mwisho. Kisha inaendelea kusema kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye wa mbinguni. So tunaona ya kwamba alivyokuwa Adamu na utukufu ambao Adamu alikuwa nao haukuwa ndio utukufu mkamilifu ambao Mungu alitaka hatima ya mwanadamu awe nayo. Tukisoma kwa kimombo inasema, the first man Adam was made a living soul. A living soul. The last Adam is a quickening spirit. Adamu wa mwanzo alikuwa kiumbe kilicho hai, lakini Adamu wa mwisho alikuwa roho ambaye anapeana uzima ama anahuisha.
Inasema Adamu wa mwanzo alikuwa wa kawaida, natural. Alikuwa wa kawaida, lakini Adamu huyu wa mwisho anakuwa wa kiroho. Inasema ya kwamba yule wa kwanza alikuwa wa duniani, wa udongo, na yule mwingine ya kimombo inasema is the Lord from heaven. So tunakuta ya kwamba huyu Adamu wa mwisho ana hadhi, ana sifa, ana utukufu wa juu sana kuliko Adamu yule wa mwanzo. Na tunajua ya kwamba Biblia inatuonyesha, na tutasoma katika maandiko tunapoendelea hapa, ya kwamba Mungu ambaye alitujua tangia mwanzo alituita ili tufananishwe na huyu mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Hakutuita tufananishwe na Adamu. Hatima yetu si kufananishwa na Adamu, hatima yetu ni kufananishwa na Yesu Kristo. Na tunajua ya kuwa Mungu alijua kimbele kuhusu Adamu hawa wawili. Kwa sababu Mungu ni omniscient, kwa kimombo ni omniscient, na kwa Kizungu, kwa Kiswahili tutasema anajua yote. Anajua yote. Kwenye kitabu cha Isaya sura yake ya 46 na mstari wa 10, Biblia husema ya kwamba Mungu huongea kuhusu mwisho ili hali ako katika mwanzo. Akiwa bado ako mwanzo, anaongea kuhusu mwisho. Na kwa hivyo tuna uhakika ya kwamba Mungu alijua kuhusu Adamu huyu wa mwanzo na Adamu yule wa mwisho alijua. Na kwa sababu alijua ya kwamba mwanadamu atakayekamilika hatafanana na yule Adamu wa mwanzo wa udongo na wa kawaida, lakini atafanana na yule Adamu wa pili ambaye ni Bwana aliyetoka mbinguni na ni roho wa kuhuisha na si wa dunia hii. So hatima ya ukombozi sio kufananishwa na yule mtu wa udongo, bali yule wa roho. Sio kufananishwa na yule mtu wa kwanza, bali yule wa mwisho ambaye ni mwana wa Mungu. Yule mtu wa kwanza alikuwa mwana wa Mungu kwa kuumbwa, bali yule wa mwisho ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Na tulikuwa tunaongea jana na mchungaji Isaya mahali tulikuwa tumeketi, I hope atakumbuka, na alikuwa anasisitiza mambo ya kuzaliwa tena, ambapo Bwana Yesu alimwambia Nikodemu, you must be born again. Na kuna mambo kadha aliongea na nikayapiga muhuri, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5. Chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na Adamu yule wa kwanza, mchungaji Isaya, hakuzaliwa na Mungu, aliumbwa na Mungu. Na kwa sababu hiyo hakuweza kuushinda ulimwengu. Adamu wa pili ama wa mwisho amezaliwa na Mungu na amejaribiwa kama vile Adamu yule wa mwanzo alijaribiwa. Wote wawili walijaribiwa, wote wawili waliishi katika ulimwengu, lakini yule wa kwanza ulimwengu ukamshinda, huyu wa pili akaushinda ulimwengu. Anasema hapa duniani mtapata shida, lakini iweni na moyo wenye furaha, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Na Mungu alijua ya kwamba kile ambacho kimezaliwa na Mungu kitaushinda ulimwengu. Anapomwambia Nikodemu ya kupasa kuzaliwa tena, sio tu kama condition ya kuingia mbinguni, lakini ni njia ya kumpatia uwezo wa kushinda ulimwengu. Sio tu as a condition, if you are not born again you are not going to heaven. Kile anamwambia ni kwamba kama utashinda ulimwengu, kama utauona ufalme wa Mungu, inakupasa njia ya pekee ya kupata jambo hilo ni kuzaliwa tena, kwa sababu tunapozaliwa tena tunakuwa viumbe vya kiroho. Ndio kwa maana anaendelea kumwambia kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. So tunapozaliwa mara ya pili tunakuwa viumbe vya kiroho, na tunaambiwa ya kwamba Adamu huyu wa pili ni Bwana aliyetoka mbinguni na ni roho wa kuhuisha. Tunapozaliwa mara ya pili tunakuwa roho, tunakuwa viumbe vya kiroho, na tutaingia katika hatima yetu kama viumbe vya kiroho, Sio kama viumbe vya kimwili. Atakapokamilika mwanadamu atakuwa kiumbe cha kiroho 100%. Hivi sasa mwanadamu ambaye hajakamilika ana viungo vitatu ambavyo viwili vyake ni ziko na namna ya kiroho. Mtu ni body, soul and spirit. The soul and the spirit are in spirit form. Lakini mwili wa mwanadamu uko katika physical form. Atakapokamilika kabisa mwanadamu atakuwa na mwili wa kiroho. Hiyo inamaanisha mwanadamu body, soul and spirit atakuwa a spiritual being. In his perfection, man will be a spiritual being just like God. Atakapopata mwili wa, na tuliongea pia kuhusu mwili wa kiroho jana, nakumbuka. Na tunaona ya kwamba tunataka kuthibitisha ya kwamba hatukuitwa na Mungu tufananishwe na Adamu. Tumeitwa na Mungu tufananishwe na mtu aliye, tutakuja kuona katika masomo haya ya kwamba Kristo ndiye mtu aliyekamilika. Tumeona Adamu hakuzaliwa na Mungu na Kristo amezaliwa na Mungu, na sisi pia tumeitwa tuzaliwe na Mungu, na tunazaliwa na Mungu kwa madhumuni ya kutufananisha na huyo Kristo ambaye amezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema Warumi 8 ambao tumezoea kusoma.
Hebu rudia point. Ati madhumuni. That is the purpose.
The purpose all the what can we say, the main product ambayo Mungu aliitaka kwa mtu ni kiumbe ambacho kimefananishwa sio na Adamu yule wa kwanza, mbali na Adamu huyu wa mwisho ambaye ni aliyezaliwa na Mungu na ni roho. Adamu huyu wa mwisho tunaambiwa ni roho wa kuhuisha. So kwenye kitabu cha Warumi 8 sura yake, Warumi 8 mstari wa 29 na wa 30 inasema hivi: maana wale aliowajua tangia asili, Romans 8:29 and 30. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mungu, tunaambiwa Mungu alitujua tangia kabla, hata kabla ya misingi ya dunia alitujua na alitupenda na alituchagua kimbele. Lakini hapa tunaambiwa ya kwamba wakati alitujua tangu asili hiyo, alituchagua tangia asili hiyo ili our destination, our destiny iwe ni kufanana na vile mwana wake alivyo, ili yeye mwana wake awe ni the firstborn among many brethren, ama ndiye limbuko la ndugu wengi. So tuliitwa tufananishwe na yeye. Bila shaka tumeitwa tufananishwe na yeye, na kama tulivyosema ni kwamba yule wa kwanza hakuzaliwa na Mungu, lakini huyu wa pili amezaliwa na Mungu. So tumechaguliwa, alituchagua tangia mwanzo. Madhumuni ya Mungu tangia mwanzo ni tufananishwe na vile mwana wake alivyo. Bila shaka hatukuitwa tufananishwe na yule Adamu wa kwanza. Biblia inasema wazi wazi kwamba yule wa kwanza alikuwa ni mfano. Alikuwa ni mfano tu wa yule atakayekuja. Na tunaposoma Biblia, na tunaposoma, najua Baba Ndegwa hiyo ataishika vizuri. Tunaposoma Biblia, tunapojifunza Biblia, ni kwamba inaanza na mfano. Inaanza na a shadow, inaanza na a type, inaanza mahali fulani, inaenda ikilete ukweli uliokamilika. So tunaambiwa ya kwamba hata agano tunaanza na lile la kale na kuja lile la pili. Utakuta Mungu kuna mahali anaanza katika ile dispensation ya agano la kale. Utakuta karibu kila kitu ambacho kiko katika agano jipya kiko na namna yake katika agano ya kale, kwa sababu lile agano lilikuwa lina ni kama signboard ambayo inaelekeza watu mahali ambapo wanaenda. Ilikuwa ni pointer.
Ni kama ilikuwa inatabiri Agano la Kale linaitwa mara nyingi wanasema ni the law and the prophets, inaitwa the law and the prophets. Na Bwana Yesu anasema all the law and the prophets including the Psalms ziliongea kumhusu yeye. Hivyo ndivyo anavyosema katika kitabu cha Mitume anapofufuka, anaambia mitume wake ya kwamba haya mambo ni yale niliyowaambia ya kwamba yale yote yameandikwa kunihusu katika sheria na mitume na Zaburi yatatimia. So na mahali pengine anasema anaambia Wayahudi, mnatafuta, mnasoma maandiko, na tunajua walikuwa na maandiko ya Agano la Kale, mkidhani katika maandiko hayo mumepata uzima wa milele, lakini maandiko hayo yanaongea kunihusu mimi na hamnikubali mimi. Hivyo ndivyo Bwana Yesu aliwaambia Wayahudi ya kwamba maandiko ambao wanasoma siku baada ya nyingine. Tuliambiwa siku ya Jumapili na ndugu yetu mchungaji Kumu, mchungaji Kumu alituambia, nafikiri labda ni nani ama ya kwamba walikuwa anaandika maandiko hayo kila mahali, everywhere, ili waweze kujikumbusha
Mahali popote palipo wazi.
pale popote pana space, hata kwenye bedroom zao, kazini kwao, wana hang zingine kwa miili yao, ili waweze kujifunza maandiko. Lakini Bwana Yesu aliwaambia maandiko hayo yanaongea kuhusu yeye, na yeye hawataki kumpokea. So tunajua ya kwamba mambo mengi, mambo yote ambayo yako katika Agano la Kale yanaashiria ukweli wa mambo ambao utadhihirika katika Kristo Bwana. So tunasoma ya kwamba yule Adamu wa mwanzo alikuwa ni mfano, na hiyo tunasoma kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 5 mstari wa 14. Warumi sura yake ya 5 mstari wa 14 inatuambia waziwazi ya kwamba yule Adamu wa mwanzo alikuwa ni mfano wake yeye atakayekuja. Inasema walakini mauti ilitawala tangia Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that have not sinned after the similitude of Adam's transgression, who is the figure of he who was to come. So Adamu tunaona ya kwamba ni mfano. Ni mfano wa yule, alikuwa mfano wa yule atakaye kuja. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba utukufu wetu, utukufu ambao Mungu ametupangia, sijui ni nini kinaendelea hapa, sioni. Inaachilia ama ni nini? Imeachilia ama imeenda wapi? Nanipata kweli? Mchungaji Isaya, unanipata? Mnatupata? Mnatupata? Na imeachilia. Mnatupata? Imeachilia, sijui sasa imeachilia kwa nini? Mbona imeachilia? Piga tena. Ole, imeachilia. Okay, mnanipata? Ilikuwa imeanguka mitambo, sijui kwa nini. Mnatupata sasa?
Nakupata sasa. Mimi nakupata vizuri.
Okay.
Pata.
Okay. Mchungaji Isaya anatupata?
Nawapata vizuri.
Ilikuwa mitambo imeanguka, sijui kwa nini.
Sawa.
Lakini tuendelee basi. So tunathibitisha ya kwamba kimaandiko, tunathibitisha ya kwamba yule Adamu, tuta mute microphone zetu tafadhali kwa sababu ya makelele. We can mute our microphones for now, please. Sister Lois, you can mute your microphone. Our brother 596, unaweza ku mute microphone yako. Okay, sawa sawa.
Tunathibitisha ya kwamba yule Adamu wa mwanzo alikuwa mfano wa Adamu atakayekuja. So bila shaka Mungu hakutuania hatima yetu iwe ni kufananishwa na yule mfano. Alituania hatima yetu tufananishwe na yule ambaye ndiye halisi. Na nafikiri hiyo haiwezi kuwa na ubishi mwingi sana. Okay, huyo Adamu wa mwisho ni mwana wa Mungu Yesu Kristo, Bwana wetu, ndiye mtu aliyekamilika. Hakuna mahali tunaambiwa katika maandiko ya kwamba Adamu ni mtu aliyekamilika. Lakini tunaambiwa ya kwamba huyu Bwana Yesu ndiye mtu aliyekamilika, na ya kwamba tunajengwa katika kazi zote za ukombozi, tunajengwa Mungu akitaka tuwe na kimo cha huyu Bwana Yesu, kwa sababu yeye ndiye mtu aliyekamilika. Na hilo tunaliona kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ya 4, mahali ambapo Biblia inaongea kuhusu vipaji ambavyo Mungu amepeana kanisani, na anasema vipaji hivi madhumuni yake ni nini. Anasema vipaji hizi amezipeana kwa madhumuni gani ama kwa malengo gani. Kwa hivyo ukisoma Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 13 na hadi ule wa 15, ama wa 13 na turuke twende wa 15, inasema hivi mstari wa 13: hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hapo mbele itakuwa ikiongea kwamba Mungu alipeana vipaji, wengine wakawa mitume, wengine wakawa manabii, wengine wakawa wachungaji na walimu na wainjilisti. Sasa inasema vipaji hivi vimepeanwa ili kuhudumia mwili wa Kristo hadi pale sisi sote tutaweza kumfahamu mwana wa Mungu na hata kuwa mtu mkamilifu mwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 15 unaendelea kusema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote aliye kichwa, yaani Kristo. Tunakuzwa tunapohudumiwa, tunapolishwa malisho ya kiroho, tunapojengwa, tunajengwa to grow hata tumfikie yeye ambaye ndiye kichwa. Unajua Kristo anaitwa kichwa cha kanisa mahali kwingi, ambaye ndiye kichwa na yeye ndiye Kristo. Tumfikie katika yote, inasema tumfikie katika yote aliye kichwa ambaye ni Kristo. So bila shaka kutukuzwa kwetu madhumuni yake ni kutupatia cheo, kimo na sura na mfano wa Kristo. Na tunajua tumeona tayari ya kwamba tukilinganisha Kristo na yule Adamu wa mwanzo kuna utofauti mkubwa. Kristo anakuja katika utukufu wa kipekee. Inasema katika Yohana 1 ya kwamba huyo neno akafanyika mtu, naye akaishi miongoni mwetu, nasi tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana wa pekee aliyetoka kwa Baba. Ndio kwa maana Biblia inasema about the Lord Jesus ya kwamba he is the only begotten son. Anapokuja duniani anakuja as the only begotten son. Kama Adamu angekuwa begotten of God, then Jesus would come maybe as the second begotten of God. But he comes as the first begotten because Adam was not begotten of God. Adam was created as a figure of he who would later come. Na tunaitwa tufananishwe na huyu ambaye amezaliwa na Mungu. Ndio kwa maana hata na sisi tunazaliwa na Mungu ili yeye awe our firstborn.
Tunazaliwa. Amen.
Awe our firstborn. Na kazi hiyo yote tunaona ya kwamba ni ya kumjenga Kristo ndani yetu. Kazi hiyo ni ya kumjenga Kristo ndani yetu. Wagalatia 4 mstari wa 19.
Wagalatia 4 mstari wa 19. Paulo anaongea na Wagalatia. Paulo anaongea na Wagalatia na anawaambia, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Sawa, tutaendelea. Isikusumbue sana sana nayo brother Will.
Unauliza tuende kwa duka.
Wacha tu tutamaliza. Poleni walio mtandaoni. Kuna majadiliano kidogo hapa. Tutaendelea tu. Kama utaendelea. Sawa. Poleni, poleni. So tunaona ya kwamba Wagalatia 4 mstari wa 19. Paulo anaambia Wagalatia, nyinyi ni watoto wangu. Na tunajua anatoka from that which background. Anatoka kwa background ambapo amekuwa akiwazomea kwa sababu wameletewa injili namna nyingine na wameamini mambo ya Kiyahudi na nini. Lakini anawaambia nyinyi ni watoto wangu, lakini sasa ninawaonea uchungu tena wa kuzaa. Anaongea kuhusu birth pain. Anasikia uchungu kama wa mzazi tena, akitaka Kristo aumbike ndani ya wale watu. So hii kazi ya ukombozi na kutukuzwa, lengo lake bila shaka ni kutupatia kimo na cheo cha Kristo. Anasema, my little children of whom I travail in birth again. Ninaumwa tena kama mzazi hadi pale Kristo atakuwa ameumbika ndani yenu. Christ be formed in you. So tunaona ya kwamba tutakapotukuzwa, utukufu wetu utakamilika. Unakamilika pale ambapo tuna Kristo anaumbika ndani yetu. Mahali pengine anasema ya kwamba kwani hamjui, Wagalatia 3 nafikiri, kwani hamjui ya kwamba wale wote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa Kristo. Madhumuni ya Mungu ni kutuvalisha Kristo, kwa sababu Kristo ndiye kimo cha mwanadamu ama mtu aliyekamilika kabisa. Yohana anatuambia, Mtume Yohana anatuambia katika sura yake ya 3 ya waraka wa Yohana wa kwanza. Waraka wa Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 2, Yohana anatuambia, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. So hamna shaka kabisa ya kwamba kazi hii hatima yake ni kutufananisha na huyu Bwana Yesu. Ndio kwa maana tukasema utukufu ambao utakuwa wa mwisho utakuwa umezidi wa bustani ya Edeni. Utakuwa umezidi utukufu wa bustani ya Edeni. Na naweza kuongezea hapa niseme ya kwamba bustani ya Edeni ilikuwa ni paradiso, lakini ilikuwa ni paradiso ambayo haikuwa secured. Haikuwa secured kwa sababu uovu na wema zilitangamana katika paradiso hiyo. Ndio kwa maana tunaona ya kwamba yule joka anaweza kuingia na kuweza kumhadaa mwanadamu na kumwangusha katika paradiso hiyo. Lakini paradiso tunaiongelea, tunaongea paradiso ambayo is completely secured in that chochote ambacho kitakuwa kinyume na Mungu tayari kitatumbukizwa kwenye ziwa la moto, ili kusiwe hata dalili ya uovu katika paradiso hiyo ya mwisho. Haitakuwa kama ile ya mwanzo. Ile ya mwanzo ilikuwa ni paradiso, lakini ni paradiso ambao uzuri na ubaya zilitangamana pamoja. Watu wa Mungu na Shetani walijumuika pamoja. Shetani alikuwa na nafasi na alikuwa na access ya kuingia katika paradiso hilo. Lakini paradiso ijayo, kwa sababu Mungu anasema katika manabii ya kwamba nilifanya kazi nyingine ikaharibika, lakini sasa kazi nitakayoifanya hata hamtaamini. Si ndio Mungu anasema? Anasema hivyo katika mitume. So tunapoingia katika paradiso ya umilele, haiwezi kuwa ya umilele kama kuna hata uwezekano wa ubaya kuingia pale. Itakuwa completely Kwa hivyo tunapoingia katika maisha ya umilele, hakuna nafasi ya uovu kuingia mahali pale. Ndio tunasema ya kwamba utukufu ambao tunautazamia ni utukufu umepita kwa mbali, utukufu ambao ni ule wa Edeni. Ni kweli hata watu tunaimba nyimbo Back in Eden, tunaimba nyimbo za Back in Eden na tuna linganisha maisha yetu ya sasa na maisha ya Edeni, tunatamani maisha ya Edeni, lakini maisha ya Edeni ni katika mpangilio wa kiungu yako chini kuliko yale mambo ambayo Mungu ametupangia. Na kuna andiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2 kinasema hivi: mambo ambayo Mungu amepangia watu wake hayajawahi kuonekana, hayajawahi kusikiwa, hayajawahi hata kuingia katika mawazo ya watu. That rules out the glory of Eden. Kwa sababu the glory of Eden ni kitu kimeonekana, ni kitu kimesikika, ni kitu kinajulikana. Lakini anasema mambo ambayo ametuwekea hayajaonekana, hayajasikika, hata hayajaingia katika mawazo ya watu. Ni vile tu Mungu anatufunulia kwa njia ya Roho ili tuweze kuyajua. Inasema hivyo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya pili. So hamna shaka kabisa ya kwamba Edeni ilikuwa ni a glorious paradise, but the glory we are expecting is far beyond the glory of Eden.
Amen.
Hiyo inaeleweka kabisa.
Kabisa.
It is far beyond the glory of Eden. So ni utukufu ambayo unapita. Tunaona basi Kristo ndiye mtu aliyekamilika kabisa, the perfect man. Ya kuwa Mungu alipowaza kujiletea wana wengi kwenye utukufu, aliwaona wana hao wakiwa katika sura na mfano wa Kristo. Maana maandiko yanatujulisha wazi ya kuwa Kristo ndiye mng'ao wa utukufu wa Mungu, ndiye chapa ya nafsi yake. Hiyo ni Waebrania 1 sura yake ya 3. Na maandiko haya, hizi notes niko nazo, nitazi upload kwenye group baada ya kumalizana na somo hili. Na naona kuna marekebisho moja moja ya spelling, nitajaribu kufuatilia, alafu leo tu majaliwa nita upload his notes kwenye group ili tuweze kuzifuatilia. So Waebrania 1 mstari wake wa 3 inasema yeye, inaanza kwa mstari wa kwanza kusema Mungu aliyeongea na baba zetu kwa njia ya manabii kwa njia tofauti tofauti, hivi sasa ameongea nasi kwa njia ya mwana wake. Na sasa hapa mstari wa 3 inasema huyo mwana wake ndiye mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Hiyo kwa kimombo inasema this Son of God by whom God is speaking to us in these last days is the brightness of God's glory. Yeye ndiye the brightness of his glory. He is the express image of his person.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anapotuita tufananishwe na huyu, anatuita tufananishwe na yeye aliye mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi yake. Hajatuita tufananishwe na yule alikuwa mfano wa huyu atakayekuja. Ametuita tufananishwe na huyu ambaye ni mng'ao wa utukufu wake hasa. Kwa hivyo kuwa na sura na mfano wa Kristo, tukishafananishwa na Kristo, Kristo ambaye ndiye mng'ao wa utukufu wa Mungu, nasi tutakuwa mng'ao wa utukufu wa Mungu. Tutakuwa chapa ya nafsi yake. Kwa sababu kama Kristo anafanana na Mungu, nasi tumefananishwa na yeye, basi hatima yetu ni kuwa na sura na mfano wa Mungu kama vile Mungu alivyokusudia tangia mwanzo. Si ndio? Kama huyu Kristo anaelezewa kuwa yeye ndiye the express image. The express image and the brightness of God's glory. Na sisi tunafananishwa na yeye, basi inamaanisha hatima yetu ni kufananishwa na vile Mungu alivyo. Ndio kwa maana ilituambia alituita kwa utukufu wake na wema wake.
He has called us to be partakers of his divine nature. He has called us to glory and to virtue. Na hiyo inathibitika kabisa tunaposoma Wakolosai 3 mstari wa 10. Colossians 3 verse 10. Excuse me. Wakolosai wa 3 mstari wa 10. Nasema hivi mstari wa 10. Mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. And have put on the new man. And we talk about the new man, we have already seen that there was that old man. Ndio? Leave alone our old man before we got saved. We have also seen there was an old Adam and a new Adam. And now we are being told here, tunaambiwa ya kwamba tunamvaa yule mtu mpya. Tunamvaa yule mtu mpya ambaye anafanywa upya apate ufahamu sawasawa na mfano wa yeye aliyeumba. You have put on the new man who is renewed in knowledge after the image of him who created him. Tunaumbwa tufananishwe na yeye aliyetuumba. Tunaumbwa katika Kristo. Tunapatiwa utukufu, tunatukuzwa kutoka na si kazi rahisi, kutoka mwanadamu aliyeanguka katika dhambi, anayetawaliwa na shetani na dhambi na mauti, kisha ainuliwe, akwezwe hata awe na utukufu wa kiungu. Sio kazi rahisi, ni kazi ambayo hakuna mtu anaweza kuifanya ila Mungu mwenyewe. Na ilikuwa ni madhumuni ya Mungu tangia mwanzo ya kwamba atawaumba watu wenye sura na mfano wake. Hiyo tunaiona katika kitabu cha Mwanzo na tunaijua zote katika Mwanzo sura yake ya kwanza, na nafikiri kuna ndugu yetu alitusomea juzi kitabu hicho, nafikiri mchungaji alisomea, Isaya alisomea juzi, mahali ambapo inasema ya kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu mwenye mfano wetu, mwenye sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na nini. Lakini hiyo inatuonyesha ya kwamba shauku la Mungu alikuwa amuumbe mtu ambaye, nimekumbuka ni mchungaji Isaya alikuwa anahubiri hayo siku ya Jumapili. Alitaka amuumbe mtu ambaye anafanana na yeye kiwango cha kuwa mshirika wake, wanaweza kushiriki pamoja na yeye, na Mungu asikie ya kwamba ushirika huo unamtosheleza haja yake ya kushirikiana na kiumbe hicho. Na nafikiri hiyo inadhihirika vizuri, mchungaji Isaya, wakati ulikuwa unahubiri hayo, mawazo yangu iliruka kwa Adamu. Adamu baada ya kuumbwa, Mungu alikuwa hajamuumbia Hawa, lakini alikuwa ameumba wanyama wote wa duniani. Na Mungu akapitishia wanyama hao mbele ya Adamu, na Adamu akataja majina. Adamu ndiye alitaja majina ya wanyama wote. Ndio alisema huyu ataitwa ndovu, ataitwa hiki, wote walipitia mbele yake. Lakini neno linasema pale, yeye hakuona mshirika wake katika wanyama hao wote. Hakuona kiumbe katika wanyama, katika fisi, katika jirafu, hata katika wanyama walio maridadi namna gani, Adamu hakuona kiumbe ambacho kingetosheleza haja yake ya kuwa na mshirika. Hakuona. So akabaki kuwa upweke, kwa sababu katika wanyama wote hao hakupata kiumbe ambacho kingetosheleza haja yake ya kuwa na mshirika. Na kwa hivyo Mungu akamfanyia vile alimfanyia, akatoa yule mwanamke kutoka kwa Adamu. Na wakati Adamu aliamka akaona huyo mwanamke, akasema huyu ndiye nyama ya nyama yangu na huyu ndiye mifupa ya mifupa yangu. Akawa sasa na kiumbe ambacho kinaweza kutosheleza haja yake ya kuwa na mshirika. Wakati Mungu alitaka kumuumba mtu, natia mkazo yale ambayo tulihubiriwa na mchungaji Isaya siku ya Jumapili. Wakati Mungu alitaka kumuumba mtu, alitaka kiumbe kitakachotosheleza haja ya Mungu ya kuwa na mshirika, ya kuwa na rafiki, Ya kuwa na mtu ambaye anaweza toa ibada ndani yake itakayotosheleza nafsi ya Mungu. So alikuwa ananuia tangia mwanzo kumuumba mtu ambaye amefanana na yeye.
Amen.
So wale wazazi wetu wa mwanzo waliumbwa katika sura na mfano wa Mungu, lakini walikuwa wakamilishwe. Walikuwa wakamilishwe katika ufahamu, na ndio kwa maana walikuwa na hamu ya wakati ile joka aliwaambia mkikula hilo tunda mtajua. Walikuwa wajue, na akasema mkijua mtafanana na Mungu. Walikuwa na hiyo kiu ya kufanana na Mungu, na wakatafuta, lakini wakatafuta ufahamu kwa njia isiyo ya Mungu, wakaitafuta kwa njia ya shetani. Na walikuwa na ufahamu. Hata ukisoma hapo mbele, Mungu mwenyewe anasema hawa watu wamekuwa kama sisi, kuwa kujua mema na mabaya. Kwa hivyo tuwafukuze na tuzingire shamba ili kwa hivyo kula lile tunda kuliwapatia ufahamu, lakini ni ufahamu uliokuja kwa njia ya shetani na ukawa ni ufahamu wa kuharibu. Lakini Mungu alikuwa amenuia kuwapatia ufahamu wa kiungu ambao utawatukuza kwa kiwango ambacho Mungu aliwawania. So they sought knowledge ambayo haitoki mbinguni. Katika kitabu cha Yakobo inasema kuna wisdom, there is a wisdom that comes from above, na kuna wisdom inatoka duniani, na inaelezea tofauti ya wisdom hizo mbili. Na tutaki we don't want to dwell there, but there is a wisdom that comes from God and there is a wisdom of this world, na kuna wisdom ya kishetani. Hiyo ukisoma katika kitabu cha Yakobo inaelezea hayo vizuri. Karibu dada Lois. So walikuwa waendelee kufanywa upya katika kuwa na ufahamu, lakini wakaanguka kabla ya kazi hiyo kufanyika. Na si kwamba walianguka Mungu akawa surprise. Mungu alijua wataanguka kwa sababu hiyo ni process. Tumesema ilikuwa waumbwe, waanguke, warejeshwe. Ni kama wameingizwa kwenye ile inaitwa production line. When God created man, ni kama alimuingiza kwenye production line ili angojee pande ile ingine, the end result, the end product ya kile kiumbe alichokiona kabla hajamuumba mwanadamu.
Amen.
So hiyo ni kazi ambayo tunafanyiwa ya kututukuza, na tunasema haya ili tuone tunatukuzwa tukielekezwa wapi, tukielekezwa wapi. Utukufu tulikuwa tunaongea na Baba Ndegwa juzi, tukasema ya kwamba neno linaongea kuhusu utukufu katika Agano la Kale, utukufu ambao Musa aliupata alipokwenda mlimani. Alipokwenda mlimani alikuja akishaini, uso wake ulikuwa unang'aa. Hasa watu wa Israeli hawakuweza kumtazama kwa sababu alikuwa na metameta. Alikuwa na metameta kwenye uso wake, hawakuweza kumtazama. So Biblia inasema Musa ilimbidi achukue kitambaa ajifunike katika uso wake ili aufiche ule utukufu, hawa watu waweze kutangamana na yeye. Lakini Biblia inasema ule utukufu ulikuwa unaisha. So alipoufunika utukufu uliendelea kuisha, uliendelea kuisha mpaka ukaisha. Lakini kwa sababu kuna kitambaa, wana wa Israeli walikuwa wakimuona wanajua utukufu huko nyuma ya kitambaa, ugali huko nyuma ya kitambaa. Na ndio kwa maana maandiko yanasema hata tunapoongea mambo ya agano la Agano Jipya, wale Wayahudi wanaona utukufu wa Musa ukiwa na kule ndani ya kitambaa. Na inasema ya kwamba mtu akija kwa Kristo, hicho kitambaa kinaondolewa, anaona hakuna utukufu kwa Musa, anaona utukufu wa Mungu kwenye uso wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndivyo maandiko yanasema, kwa sababu utukufu ule ulikuwa unaisha, lakini utukufu wa Kristo hauishi, ni kuongezeka, unaongezeka ndani ya watu wake, ni utukufu wa milele.
Amen.
So tunapotukuzwa, tunatukuzwa hata sio tufananishwe na Musa, Unajua watu wengine hata wanatamani kuwa kama Musa.
Ni ukweli.
Wanatamani, unasikia, wanatamani kuwa kama Musa.
Kuwa Waisraeli.
Wanataka kuwa Waisraeli. Wanataka kwa sababu wanaona utukufu. Wanaona utukufu katika Israeli. Lakini sisi tunaona utukufu ambao Paulo anasema shida zote ambazo tunazipitia katika dunia hii, iwe ni mauti ama ni nini, hazilinganishwi na utukufu ambao tutakuwa wetu atakapofunuliwa yeye.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
So tunatukuzwa kiwango ambacho Yohana mtume anasema hatujajua vizuri kutakuwa namna gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni mtume ambaye ameona mbinguni, Ameona mbinguni imefunguka, ameona, lakini anasema haijaingia katika fahamu zetu kutakuwa namna gani, lakini tunajua atakapofunuliwa tutafanana na yeye, vile alivyo ndivyo tutakuwa, kwa sababu tutamuona kama alivyo.
Na yeye. Amen. Amen.
Tunatukuzwa tufikie kimo, cheo na the status of the Lord Jesus, kwa sababu kama vile tumeona yeye ndiye mtu aliyekamilika kabisa.
Amen.
Okay. Utukufu ambao Mungu alimkusudia mtu. Utukufu ambao Mungu alimkusudia mtu, kwa sababu tumesema huo ndio utukufu tunarejeshwa ndani yake. Tunatangulia kwa kusema ya kwamba mwanzo kabisa kile ambacho Mungu alitamani kuumba ni mtu. The first thing that God thought of creating is man. Alipofikiria kuumba, Mungu alifikiria kuumba mtu ambaye ana utukufu kiwango ambacho anaweza kuwa mshirika wa Mungu. Alitamani kuwa na kiumbe ambacho kimefanana kabisa na yeye, kiwango cha kuwa na mshirika wake katika utukufu, kiumbe ambacho kitakuwa katika upeo ama realm ya kiungu. Man, mwanadamu ama mtu, ndiye kiumbe cha pekee ambacho kiko katika realm ya Mungu. Upeo, ya Kiswahili nasema upeo. Mwanadamu ni kiumbe cha kipekee ambacho kiko katika realm ya Mungu, na hivyo ndivyo Mungu alitarajia, kiumbe ambacho yeye kushirikiana nacho na ibada kitakachomtolea yeye itatosheleza nafsi yake.
Amen.
Viumbe na vitu vingine vyote ambavyo Mungu aliviumba ilikuwa ni katika matayarisho ya kumuumba mtu. Nataka nirudie hapo.
Nataka urudie hapo.
Kile ambacho Mungu aliwania kwanza kuumba ni mtu.
Aha.
Lakini mtu hakuumbwa hadi mwisho wa uumbaji.
Aha.
Mungu aliumba vitu vingi akamalizia na mtu. Japokuwa mtu ndiye alikuwa kiumbe cha kwanza alichofikiria kuumba. Ni kwa nini basi hakumuumba wa mwanzo? Alikosa kumuumba wa mwanzo kwa sababu alitaka vitu hivi vingine vyote viwe atakapofika ili kumtayarishia mwanadamu, kujitayarisha katika kuleta mwanadamu duniani. Na mara nyingi tunapeanaga mfano, tunasema mama ambaye anatarajia mtoto, utampata akifanya mambo, hata utaweza kumpata kwa duka akinunua nguo za mtoto. Hata unaweza kusikia anahama kwa sababu hataki mtoto wake azaliwe hapo, anataka mtoto wake azaliwe mahali pengine, ndio? Wengine wanafanya jitihada hata watafute njia ya kwenda Marekani ama Europe, kwa sababu mtoto akizaliwa huko automatically anakuwa raia wa huko, kwa sababu ni amezaliwa huko. So utakuta anafanya mipango mingi akitayarisha, na mtoto hajafanya nini, hajakuja.
Hajazaliwa.
Ama mtu kama David akifikiria kuoa, utakuta anajenga nyumba akifikiria yule mrembo wake vile ataishi atakapomlete. So anafanya matayarisho kwa yule ambaye hajakuja. Wakati Mungu alifikiria kumuumba mtu, sasa kabla ya mtu aje alifanya mipango, na hizo vitu zote alizoziumba aliziumba akiwa na mtu katika mawazo yake.
Amen.
Na hiyo tutathibitisha. Tutathibitisha ya kwamba vitu vyote ambavyo Mungu ameumba, ameumba akiwa na mtu katika mawazo yake, kwa sababu lengo lake na hatima yake na ile kitu alitaka cha kazi hiyo yote kimpatie, hiyo kazi yote, kile Mungu alitaka kutoka kwa kazi hiyo yote ni kiumbe hicho kinaitwa mtu ambaye kinafanana na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So man is the only creature in the realm of God. Mtu anafananishwa na Mungu kabisa.
Amen.
Okay. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Waebrania sura yake ya pili. Tuna dakika kadha za kuendelea. Na sijasahau swali la ama observation ya mchungaji Isaya ambayo alisema Mungu alimwambia Musa utakuwa Mungu na ndugu yake atakuwa nabii, na mahali pengine akasema katika agano la Jipya ya kwamba aliwaita miungu ambao neno lake liliwajia. Hilo bado tutalishughulikia, sijasahau. Waebrania sura yake ya pili mstari wa 6 hadi wa 9 inasema hivi: mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako.
Yeah.
Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hukuzaza ama hakusaza, hakubakisha kitu kisichowekwa chini yake. Lakini nasema sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake, ila tunamuona yeye aliyefanywa mdogo punde ya malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Wacha tutafakari hayo. Inasema ya kwamba mahali pamoja kumeulizwa, kwani mtu ni nini? Ni Mungu anaulizwa swali, kwani mtu ni nini hata ukaweza kumtembelea? Mwana wa Adamu, kwani ni nini unamjali? Anasema ameumbwa punde kidogo chini ya malaika, lakini amevikwa taji la, you have crowned him with glory and honor, and you have set him, umemweka huyu mtu juu ya kazi yote ya mikono yako. Umeweka vitu vyote chini yake, na unapoweka vitu vyote chini yake haujabakisha kitu. You have left nothing that is not put under this man. Lakini anasema right now hatujaona hiyo. Kile ambacho tunakiona ni Yesu. Yesu ambaye ametoka kwenye utukufu wa kiungu akashushwa chini, akashushwa chini hata ya malaika, ili awe mtu kama sisi, ili aweze kuonja mauti kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo hapa tunacholewa sura ya ukuu, ukuu ambao Mungu amemwania mwanadamu, ukuu ambao Mungu alimtakia mwanadamu. Alitaka mwanadamu awe na utukufu na heshima. Alitaka mwanadamu atawale. Hata pale mwanzo katika bustani ya Edeni, Mungu anaambia, anasema tuwafanye watu wenye sura na mfano yetu wakatawale vyote. Wakatawale vyote. Man was created to have dominion over all creation. Mungu alikusudia mwanadamu awe na mamlaka na uweza juu ya uumbaji wote. Ndio kwa maana inasema Mungu amefanya kazi ya mikono yake, lakini kazi hiyo amemwaminia huyo mtu.
Sure.
Na ndio kwa maana anaulizwa hapo, kwani mtu ni nini? Lakini maneno ambayo yametumiwa hapo ni maneno makubwa makubwa. Ukiweza kuyatafakari, inasema Mungu amemvika taji ya utukufu na heshima mtu. Amemtawaza mtu juu ya kazi ya mikono yake.
Na ameweka vitu vyote chini ya mtu. Na katika kuweka vitu vyote hajabakisha kitu ambacho hakukiweka chini ya mtu. Hiyo inamaanisha vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba ameziweka chini ya mtu. Mtu ako juu katika mamlaka, awe mtawala wa vyote, na hajabakisha kitu ambacho hakikuwekwa chini ya mtu.
Awe mtawala.
Lakini hatumuoni mtu akiwa na hadhi hiyo ama heshima hiyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mtu alianguka.
Alipungukiwa.
Mtu alifanya dhambi na akapungukiwa na utukufu wa kiungu. Utukufu huu mtu hajaufikia kwa sababu alifanya dhambi na akapungukiwa na utukufu huo. Na kazi inayofanywa sasa ni ya kumleta mwingine ambaye ametoka kwenye utukufu wa kiungu, ameshushwa hata kupita level ya malaika, amefanywa punde chini ya malaika ili awe mtu aweze kuonja mauti kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu ni kupitia kwa mauti hayo ambayo watu wataweza kutukuzwa.
Amen.
Ni katika kwa mauti yake watu watarejeshwa katika utukufu ambao tumesomewa hapo.
Amen.
Huo ndio utukufu ambao Mungu alipowania kumuumba mtu alimuona akiwa na utukufu wa aina hiyo, ya kwamba vitu vyote vitakuwa chini atakuwa. Inasema katika kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza, sijaandika hapa, sura yake ya kwanza mstari wa 18 inasema Mungu ametuzaa tena. Mchungaji Isaya, Mungu ametuzaa tena ili tuwe wa kwanza kabisa kwa viumbe vyake. Sijui kama tutaisoma, acha tuisome tu haraka haraka. James 1:18. James 1:18. So tuweze kuiquote vizuri. James 1:18 inasema, of his own will he begat us with the word of truth, that we may be the first fruit of his creatures. Ya Kiswahili inasema, inafikiri itasema tuwe wa kwanza katika viumbe vyake. Wacha tuangalie ya Kiswahili na huku na huku na huku na huku na huku. Tuone haraka haraka inasema nini. James 1:18. James 1:18 itasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Ametuzaa ili tutukuke miongoni mwa viumbe vyake, sisi tuwe ndio tulio juu. Na amefanya hivyo, kazi ya kutuzaa tena ni ya kusababisha tuweze kupokea heshima na hadhi hiyo. Okay. Tunaposema ya kwamba mtu amewekwa juu ya viumbe vyote ama viumbe vyote viliumbwa Mungu akifikiria kuhusu mwanadamu, watu watauliza maswali kadha wa kadha. For example, wanaweza kuuliza na malaika waliumbwa na Mungu na waliumbwa kabla ya mtu, kwani hao sio muhimu kwa Mungu kama mtu? Lakini Biblia inatuambia malaika wameumbwa kwa kazi gani? Biblia inatuambia malaika wameumbwa kwa kazi gani? Kitabu cha Waebrania hiyo ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 inasema hivi: Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Inauliza swali. Je, hao wote malaika si roho watumikao kuwatumikia, wakitumwa kuwahudumia ama kuhudumu wale watakaorithi wokovu? So kazi ya malaika ni gani? Kazi ya malaika ni roho watumikao ambao wanatumwa kuwahudumia wale ambao watarithi wokovu, si ndio? Hiyo ndiyo kusudi la malaika, hiyo ndiyo kazi ya malaika, si ndio? Wameumbwa ili wawe roho watumikao, waweze kuwatumikia ama kuwahudumia wale ambao wataurithi wokovu, si ndio? Haya, Turudi nyuma kidogo, hiyo hiyo moja tu, Waebrania 1, tuende tusome mstari wa 4 na wa 6. Tunasoma soma Waebrania mstari wa 4 na hadi wa 6 inasema hivi kuhusu Kristo: amefanyika bora kuliko malaika, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina lake alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Malaika hawakuzaliwa. Malaika kama Adamu, malaika hawakuzaliwa na Mungu. Inasema ni malaika gani aliambia siku moja ya kwamba wewe ni mwanangu, leo nimekuzaa? Na hakuna malaika aliyefanyika mwana wa Mungu kwa njia ya kuzaliwa. Wamefanyika wana wa Mungu kwa sababu Biblia inawaita wana wa Mungu, kama vile Adamu kwa njia ya kuumbwa. Na tumeambiwa kazi yao ni wawe roho watumikao wakiwatumikia wale ambao, kwa hivyo wameumbwa kwa madhumuni ya kuwashughulikia wale watakaorithi wokovu. Ndio. Kwa hivyo Mungu anapoumba malaika anawaumba kwa sababu ya kazi yao njema watakayoifanya katika hatua za ukombozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hakuna malaika ameambia leo nimekuzaa na tena nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Inasema hakuna malaika aliambiwa hivyo. Hata tena amletao mzaliwa wake, mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema anapomlete huyu mtu ambaye amezaliwa na Mungu, ambaye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo, anasema na malaika wa Mungu wote wamsujudie. Ndio. Kwa hivyo tunaona ya kwamba the stature of the perfect man atakuwa amefanyika bora kupita malaika. Atakuwa amefanyika bora kupita malaika. Sura yake ya pili mstari wa 5 wa Ibrania. Sura yake ya pili mstari wa 5 wa Ibrania inasema hivi: maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena. Tunapoongea kuhusu ulimwengu wa umilele, tunapoongea kuhusu mbingu mpya na nchi mpya, tunapoongea kuhusu utukufu unaokuja, Mungu hajaweka mambo hayo chini ya malaika, ameyaweka chini ya mtu aliyekamilika.
Yeah. That is.
That is Hebrew 2:5. Na hapo ndio inafululiza kusema kwani mtu ni nini? Hapo ukiendelea sasa hapo chini ndio inaendelea kusema ya kwamba kwani mtu ni nini. Kwa hivyo malaika hawajaaminiwa ulimwengu ujao. Ulimwengu huo Mungu ameuweka chini ya wale ambao wamekombolewa, ni watu waliokamilika. Na hapo ndipo tunaimbaga ya kwamba ama tunasemaga ya kwamba tutatawala pamoja na yeye, sio tu katika uzima huu bali katika uzima ujao.
Ciao.
Ndio.
Sure.
For unto the angels he has not put into subjection the world to come. Hiyo inaondoa malaika katika utawala wa ulimwengu ujao. Na hapo ndio inafululiza kusema kwani mtu ni nini ili umjali. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba ulimwengu ujao umeaminiwa huyo mtu ambaye amekamilika. Na kabla nisahau, naona dakika zetu zimebaki chache, niseme ya kwamba wakati Adamu alipewa mamlaka ya dominion ya kutawala viumbe vyote, tunakuta ya kwamba aliweza kuwasiliana na kila kiumbe. Yeye ndiye alitaja majina ya viumbe na aliweza kuwasiliana na viumbe vyote. Hakuna vile angeweza kuwa na madaraka juu ya viumbe kama hakuweza kuwasiliana na viumbe hivyo. Na inadhihirika vizuri ya kwamba alikuwa anaweza. Unajua kuna wengine katika imani yao wanaposoma kuhusu vile joka yule wa bustani ya Edeni aliongea na mama yetu Eva, wanamstaajabikia joka. Wanaona joka ambaye anaongea, wanaona joka speseli ambayo anaongea. Lakini sisi tunamuona mtu ambaye ametukuka, ametukuzwa na Mungu, anaweza kuongea na viumbe vyote. Lakini wale wanastaajabu joka anaongea.
Sisi tunastaajabia mtu ambaye Mungu amemuumba kwa hadhi ya juu sana, anaweza kucommunicate na every creature. Na hiyo inadhihirika wazi wakati Nuhu kwenye safina anaanza mvua ishaisha na safina ishatulia katika mlima, anaanza kutuma, anatuma mnyama, anamwambia enda uangalie, si ndio? Tunakumbuka alituma sijui nini, alituma nini, jiwa ikakuja na ikakuja ikalete
Ni jiwa. I think alianzia na kale kengine hakakurudi.
kingine, lakini the point is alicommunicate na hawa wanyama, na alijua
Na alijua kama vile yule alikosa kurudi, alijua anaenda kukula ni roho huko.
yeah, na alikuwa ametumwa na alikuwa supposed arudi
Alikuwa ametumwa. Lakini hata wakati jiwe ilipotumwa ikarudi haraka, akajua imekosa mahali pa na akajua bado flood bado iko.
Makuland. Exactly. So alikuwa na mamlaka ya kutuma, si ndio?
Na hata kujua hivyo.
Miaka mingi baadaye tunamuona Joshua akisimamisha jua kwa uweza wa kiungu. Na hata baada ya hiyo tunamuona Elia akisimamisha mvua kwa uweza wa kiungu.
Kweli.
Hiyo inatuambia ya kwamba mwanadamu alikuwa ameumbwa atawale kazi yote ya mikono ya Mungu. Aliwekwa juu ya kazi zote za mikono ya Mungu kama inavyosema Biblia. Na Adamu alipokuwa anatembea huku duniani hakuogopa ndovu, hakuogopa simba, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtawala. Alijitumia kwa kujinufaisha yeye mwenyewe. Mungu alikuwa amempatia huo utawala. Nimesema hiyo kabla nisahau. So tunaona ya kwamba hata malaika wameumbwa, kazi yao ni wale roho watumikao wakiwatumikia wale ambao wanaurithi wokovu. Na hakuna hata mmoja Mungu amemwambia wewe ni mwana wangu, leo nimekuzaa. Hakuna. Wote ni roho watumikao. Kwa hivyo waliumbwa kwa makusudi hayo. Waliumbwa kwa makusudi hayo. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7 inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akawazungukia wamchao kuwaokoa. Mungu anawakomandi malaika wake wawaangalie watu wale ambao ni watu wa Mungu. Mathayo 18 mstari wa 10, Bwana Yesu akiongea kuhusu watoto anasema, angalieni msidharau mmoja wao wadogo hawa, msidharau hawa watoto. Mathayo 18 mstari wa 10, msidharau watoto hawa, kwa maana nawaambia kwamba malaika wao, Mathayo 18:10, malaika wao siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni.
That is Matthew.
Hata watoto hawa wadogo wako na malaika ambao wanawashughulikia. Unakumbuka wakati Peter alikuwa amefungwa gerezani na akafunguliwa usiku, akaja kubisha, hawakuamini ni yeye, walikuwa wanadhani ya kwamba ni malaika wake. Inasema Biblia hivyo, Acts 12 verse 15. Hapo nimekimbia kimbia. Na mtakumbuka ile hadithi ya nabii Elisha.
Na kwa nini tumeenda upande wa malaika by the way?
Tunataka kuonyesha kwamba malaika kazi yao ni gani.
Kazi ya malaika.
Kazi ya malaika ni gani? Ni kuwa
Yaani ni glorification.
utukufu. Tunataka kumaanisha kwamba utukufu ambao Mungu amewaandia wanadamu, mtu aliyekamilika utakuwa juu ya malaika, sio utukufu ambao utakuwa zaidi, mtu atakuwa zaidi ya malaika.
Au utakuwa zaidi.
Ya hivyo ndivyo tunasema atakapokamilika. Mtu ameumbwa punde kidogo chini ya malaika, lakini atakapokamilika atakuwa juu ya malaika. Hivyo ndivyo tunataka kumaanisha. Unakumbuka wakati Elisha alikuwa anakuja kushikwa na wale wa maadui wake, Mungu alituma malaika wengi wakamzingira. So kazi ya malaika ni kuhudumia wale ambao wanaurithi wokovu. Hiyo ndiyo kazi yao. Lakini ili to drive the point home, ku drive the point home, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 3 inasema, 6 verse 3 inasema hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika.
First Corinthians.
Inasema tutawahukumu malaika. Vile tutakavyowahukumu Ni kitu hatuwezi kuelezea sasa, labda itakuwa ni wakati mwingine. Lakini Biblia inasema tutawahukumu malaika. Kama tutawahukumu malaika, ni nani atakuwa juu ya mwingine? Anayehukumu na anayehukumiwa ni nani ako juu ya mwingine?
Mwenye kuhukumu.
Mwenye kuhukumiwa.
Yeah. So in our perfection we will be amesema
Mimi nimesema mwenye kuhukumu, lakini
ni nani mkubwa wa mwingine anayehukumu na
mwenye kuhukumiwa.
Oh, nimeshika mwenye kuhukumu
mwenye kuhukumu wako juu, ndio?
yako juu kuliko mwenye kuhukumiwa.
Yeah. So inasema tutawahukumu malaika. Tunaangalia swala la malaika kwa sababu tunataka kusema utukufu wa mwisho tutakao upata utatuweka level ya juu hata kushinda malaika. Nataka tumalize hii. Sitaki tuende sana. So tunaona kwamba malaika hawakuzaliwa na Mungu, ni viumbe vya kiroho vimeumbwa kwa madhumuni ya kuwatumikia, kuwahudumia wale watu ambao wanaurithi wokovu. Kwa hivyo katika nia na mawazo ya Mungu, wale ambao ni muhimu ni hawa ambao wanaurithi wokovu, kwa sababu ndio wanaohudumiwa, si ndio? Haya, na tunaona ya kwamba neno linasema hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika. Sio malaika watawahukumu, lakini nyinyi mtawahukumu, you will judge the angels. Kile kingine kinatuonyesha ya kwamba mwanadamu atakuwa na hadhi ya juu hata kuliko malaika ni kwamba wakati malaika walianguka, Mungu hakuweka mpango wa kuwakomboa. Wakati mwanadamu alianguka, na jambo hilo tulisomewa pia Jumapili, wakati mwanadamu alianguka, hapo hapo ndipo Mungu alisema jawabu ya kwamba atakuja kumletea solution mwanadamu ya kuanguka kwake. Kwa sababu katika bustani ya Edeni wakati mwanadamu alianguka, hapo hapo ndiyo Mungu alianza kutabiri kuhusu msalaba wa Kristo alipoongea kuhusu mzao wa mwanamke. Alisema mzao wa mwanamke atakuja na atakanyanga lile joka kichwa. Alikuwa akionyesha kidole kwa msalaba wa Bwana Yesu, kwa sababu tunajua anapokuja Bwana Yesu anakuja kama mzao wa mwanadamu ambaye anamshinda Shetani. Anakuja kama mzao wa mwanamke, kwa sababu hakuzaliwa na mwanaume, amezaliwa na mwanamke. Is the seed of the woman who ultimately crushes the enemy. Wakati Mungu anasema mzaliwa wa mwanamke atakuja kukanyanga joka kichwa, anatabiri ama anaelekeza kidole kwenye msalaba wa Bwana Yesu. Kwa hivyo anaongea about our redemption. Lakini wakati malaika wanaanguka, hakuna mpango. Hatujaona katika maandiko mpango wa kuwaokoa malaika. 2 Peter 2 verse 4. 2 Peter 2 verse 4 inasema Mungu, God did not spare. God did not spare the angels that sinned, but cast them down to hell and delivered them into chains of darkness to be reserved unto judgment. Mungu hakuwaonea nini, tuseme nini, to spare.
Hakuwahifadhi, hakuwa.
Hakuwahurumia malaika waliokosa, bali aliwatumbukiza kuzimu, wamefungwa na minyororo ya giza, wangojee hukumu.
Hivyo inaonyesha ya kwamba kuna upungufu mpaka katika malaika.
Kuna upungufu kwa sababu walianguka. Walianguka na shetani, na wengine wakaanguka baadaye wakati watu wameanza kuzaana na nini na nini. So cha muhimu hapa ni kwamba walipoanguka Mungu hakuwahurumia. Aliweka kwenye minyororo ya giza wangojee hukumu. Lakini mtu alipoanguka, hapo hapo mtu alipoangukia, Mungu alileta jawabu. Akasema atatuma mzao wa mwanamke ambaye atarekebisha mambo hayo. Na Jude pia inaongea tu hivyo. Jude 1, kwa sababu Jude ni moja, mstari wake wa 6 inasema malaika ambao hawakukaa katika makazi yao, hawakushikilia makazi yao, amewafunga chini ya minyororo ya giza hadi siku ya hukumu. So tunaona Mungu amempatia nafasi ya juu sana mtu. Mtu alianguka na malaika walianguka, lakini Mungu ametengeneza mpango mahususi, mpango maalum, mpango madhubuti wa kumuokoa mwanadamu. Lakini hakuna mpango tunaona Mungu akifanya wa kuwaokoa malaika. Ndio? Na tunaambiwa nchi hii, dunia hii Dunia hii tunayoishi Mungu aliiumba. Tumeachana na malaika sasa. Dunia hii, nchi hii, Mungu hakuiumba bure kama vile tulivyosema. Alipokuwa anaumba vitu vyote aliumba akifikiria kuhusu mwanadamu. Kwa hivyo Isaia 45:18. Tumebakisha andiko lingine tu moja tumalize. Ndio kwa maana naona saa imeisha, lakini sitaki kumalizia hapo kwa sababu ni andiko moja imebaki, tumalize ya leo. Isaia 48:18. Isaia 48:18 nasema hivi: maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Hebu tutafakari hayo. Inasema 45:18.
Isaiah 48, 45, eh?
45:18. For thus says the Lord that created the heavens, God himself that formed the earth and made it, he has established it. He created it not in vain. Hakuiumba bure, hakuiumba ukiwa. He formed it to be inhabited. Ameiumba ili ikaliwe, na ile ya Kiswahili imesema ameiumba ili ikaliwe na watu. Alipokuwa anaumba mbingu na nchi, ama alipokuwa anaumba nchi, mwanadamu hakuwa ameumbwa. Hii inataka kuprove what we said, ya kwamba kile ambacho Mungu aliwania kukiumba mwanzo ni mtu, kwa sababu inasema alipoumba nchi, when he created the earth, hakuiumba bure, aliumba ili iwe makazi ya watu. Kwa hivyo aliumba nchi akimfikiria mtu. Aliumba nchi kama vile mtu tumesema anajengea mpenzi wake nyumba kabla hajakuja. Aliumba nchi ili iwe ya makazi ya mtu atakaye muumba. Kwa hivyo wakati anaumba vitu vyote hivi, kumbe Mungu anaviumbia mtu. Tunasema haya ili tuone nafasi ya mtu katika mawazo ya Mungu. Nafasi ya mtu katika mawazo ya Mungu ni nafasi ya mwanzo kabisa kuliko kiumbe kingine chochote kile. Andiko letu la mwisho kwa leo, Zaburi 115. Ndio itakuwa letu la mwisho. Psalms 115. Ni sentence moja tu. Inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. So tumeestablish ya kwamba hata malaika walipokuwa wanaumbwa, Mungu aliwaumba akiwa na mwanadamu katika mawazo, kwa sababu wanadamu ndio wanaurithi wokovu. Tumethibitisha ya kwamba wala hawakuzaliwa na Mungu na sisi tumezaliwa na Mungu. Tumethibitisha ya kwamba walipoanguka hawakuokolewa, lakini sisi tulipoanguka tuliokolewa. Hawa ni malaika. Nchi, the earth, tumeambiwa imeumbwa kwa ajili ya mtu. Na tumeambiwa ya kwamba nchi Mungu amepatia wanadamu. Makusudi ya mambo haya yote ni kwamba ni tuweze kuestablish kimaandiko nafasi ya mtu katika mawazo ya Mungu, nafasi ya mtu katika uchumi wa kiungu. Mungu anamchukulia mwanadamu kama nini? Na kama vile limeandikwa Waebrania 2, aliulizwa mahali pengine ya kwamba kwani mtu ndiye nini, ya kwamba uweze kumfikiria. Mwana wa Adamu ni nini uweze kumtembelea? Umemuumba punde kidogo ya malaika, lakini umemvika taji ya heshima na utukufu. Umeweka kazi zote za mikono yako chini yake, hakuna kitu umebakisha ambacho haujaweka chini yake. Na imetuambia hata ulimwengu ujao Mungu hajawaaminia malaika, amewaaminia watu, mtu ambaye amekamilika. So nafasi ya mtu katika mawazo ya Mungu ni nafasi ya juu kuliko kiumbe kingine chochote kile. Huo ndio utukufu ambao Mungu aliuania mwanadamu, na huo ndio utukufu ambao kuanguka kwa mwanadamu kumemkosesha kuufikia. Ndio inasema wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, na kwa sababu hiyo tunafanywa haki bure.
Kwa sababu Mungu ameondoka kuturejesha kwenye utukufu huo. Tutakapokuwa tumekamilika, that glory ambayo Yohana anashindwa itakuwa namna gani, itaturejeshea hadhi hiyo na heshima hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona saa zetu zimeisha, japokuwa tumeanza tumechelewa. Sasa ni saa 10:06, tunaweza kutoa dakika kama 10 za maswali na observation na comment, lakini nafikiri majaliwa tutatamatisha ujumbe wetu wa kutukuzwa Alhamis ijayo, na hapo ndipo pia tutashughulikia lile swali ambalo ndugu yetu Isaya aliuliza kuhusu watu kuitwa miungu. So God willing, tuta conclude somo letu la glorification on Thursday. Lakini kwa sasa natoa nafasi kwa wale waliokuwa katika mtandao. Naona tuko na mchungaji Kumu, tuko na dada Kumu, tuko na mchungaji Isaya. Kama kuna mtu ako na jambo la kusema, nafasi ni yenu wapendwa. Karibuni.
Excuse me, I have to go now.
Oh, you have to go. Oh, yeah, we can listen.
Bwana asifiwe.
Karibu sana mchungaji, tumekuwa tunamwachilia Vincent anaondoka. Karibu.
Oh, asante sana. Umsalimie sana Vincent.
Umesalimiwa na mchungaji Vincent. Haya, sawa.
Na wengine ambao wako huko kanisani
Tuko na Lois, tuko na Baba Ndegwa, tuko na Brother Duo.
wasalimie sana.
Hata wanasikia wanasema wamesalimika.
Namshukuru Mungu kwa hii nafasi, na pia niwasalimie ambao wako kwa mtandao, ninawaona Pastor Duncan namuona na pamoja na Mama Macharia. Bwana awabariki sana.
Yeah. Amina.
Langu tu ni comment na kusema nimefunzwa leo, nimekuwa darasani na nimeinuliwa na Mungu.
Amina.
Pahali ambapo pameniguza zaidi ni pahali ambapo tumeguzia Adamu wa kwanza.
Yeah.
Yeye hakuwa amezaliwa na Mungu, yeye alikuwa ameumbwa na Mungu.
Amen.
Na kwa muda mrefu especially watu na ambao ni waaminio wamekuwa wakikasirikia Adamu sana. Kwa nini katika dhambi? Mbona tunapitia haya mambo yote kwa sababu ya Adamu? Je, Adamu kwa nini alifanya hiyo pamoja na Hawa? Lakini nimelipata hilo jibu vizuri katika maandiko, pahali nimesoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza
5.
5, maandiko yamesema yeyote ambaye amezaliwa na Mungu yeye anaweza kuushinda ulimwengu.
Amen.
Kwa sababu kwa kwanza hakuwa amezaliwa na Mungu, yeye alikuwa ameumbwa, alishindwa kwa sababu ya hiyo.
Kabisa.
In fact, hata kama ni mtu mwingine yeyote angejipata pahali ambapo Adamu alikuwa bila kuzaliwa na Mungu, atashindwa na ulimwengu.
Angeshindwa.
Tunashinda ulimwengu kwa sababu sisi tumezaliwa na Mungu.
Amen, amen.
Namshukuru Mungu kwa nafasi na mambo mengi ambayo nimejifunza. Ubarikiwe sana, nisichukue muda mrefu kwa ajili ya watu wengine. Ubarikiwe sana.
Amen, amen. Naye pia ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana mchungaji. Mchungaji Kumu, unatusikia?
Nakupata pasta,
Amen.
nakupata, lakini niko busy kidogo, lakini nimefurahia mahubiri ya leo.
Asante.
Niko busy kidogo, asante.
Haya, ubarikiwe sana mchungaji. Dada yetu Sister Kumu, unatusikia?
Nawasikia.
Yeah.
Nawasalimia wote mko nao hapo.
Tunasalimika.
Hapa mimi nimebarikiwa kwa sababu kuna mambo ndio ninaelewa, basi mwangaza umeniangazia kabisa, especially hapo penye umesema ya kwamba mwanadamu, penye Pastor Isaya amesema ya kwamba mwanadamu yeye ni kuumbwa aliumbwa, akiona ya kwamba the mind of God ilikuwa ya kwamba mwanadamu aendelee alikuwa process ya kuwa perfected.
Yeah.
In that sasa nikiangalia naona ya kwamba kama alikuwa akuwa perfected na dhambi ikakuja na Mungu hakuwa surprised because they had a solution ambayo nikajiweka hapo nikaona that I should not take this great salvation for granted.
Amen.
And also To surrender, to let God continue working in me.
Yes.
Na hapo tulisoma in the book of Ephesians ya kwamba akaona ya kwamba venye Mungu ametuita tuwe na hiyo kipimo cha Yesu na sio.
Endelea. Umepotea dada Kumu. Umepotea dada Kumu. Haya, inaonekana dada yetu Kumu amepotea. Sijui kama wale walio kanisani wako na jambo la kusema, Baba Ndegwa na Brother Luo hapa. Ya,
Yangu ni kuwasalimia ambao nyinyi mko katika mtandao, na ya kwamba niseme mimi nimebarikiwa sana na nimekuwa na ufahamu wa mambo mingi kama vile mchungaji Isaya amesema ya kwamba hata nimekuja kujua ile paradiso ya mwisho haitakuwa kama ile ya mwanzo, kwa sababu ile ya mwanzo ilikuwa imechanganyika mambo machafu na mazuri, lakini nikajua ile itakapokuja itakuwa ni paradiso ambaye haitakuwa na uovu wowote. Na nikasoma mengine mengi sana kuhusu mwanadamu mahali ambapo amewekwa na Mungu. Sikuwa nafikiria mwanadamu amewekwa hivyo. Ni kwangu ni kushukuru Mungu kwa sababu ya ufahamu huo umetoka kwa mchungaji Brother Francis. Bwana awabariki sana, tuzidi kubarikiwa pamoja.
Amina, amina. Baba Ndegwa.
So nami nichukue fursa hii.
What has happened ikakatika.
Okay, endelea.
Na nilikuwa nasema ya kwamba huo mwito ambao Mungu amesema ni kwamba tuendelee kupress tukijua tukisurrender ya kwamba ataendelea anaendelea kufanyia kazi mpaka atuite nyumbani ama atufikie.
Amen.
So nimebarikiwa kwa kuwa na enlightenment of his word.
Amen.
So Mungu aweze kubariki our pastor.
Amen, amen. Barikiwe sana pia wewe. Haya, na Baba Ndegwa endelea.
Mimi nilikuwa nataka kuanza kuchukua fursa. Hata ingawa naona muda wetu pia umekimbia, nasikia tumepewa dakika 10 za kuexpress mambo yale ambayo mtu pengine amehisi na amesikia. Na mwanzo nishukuru wale ambao wako online, Sister Kumu, Brother Kumu pia, Pastor Isaiah, na wale ambao pengine siwaoni katika hapa na pengine sijui kama ni space iko dogo vile naona katika hii takrishi, lakini niseme ya kwamba mwanzo hata mimi nimefurahia sana kwa sababu ya somo ya leo, na haswa ni kujua ya kwamba kiwango kile ambacho hata licha ya kuwa mwanadamu alianguka, makusudio ama madhumuni yale Mungu aliye naye katika kumrudisha mwanadamu katika hadhi. Na nimepata kuelewa ya kwamba it is a process, it is a journey. Na tumesikia kutoka katika mwanguko wa Adamu vile alivyoanguka, na nimekuja kuona ya kwamba tumetaja mambo mengi sana. Mwanzo tukataja Adamu wa kwanza na tukasikia alikuwa wa kutoka kwenye udongo, na tukasikia Adamu wa pili yule ambaye hakutoka katika udongo lakini bado alitoka katika Mungu. Nikasikia jambo lingine ni ya kwamba kulikuwa na Edeni ya kwanza na kuna Edeni ya pili. Na katika hii mambo yote, katika mwanadamu wa kwanza, mwanadamu wa pili, mambo haya yote yanaachilia ule utukufu aliye naye. Na bado tumesikia mahali ya kwamba tukitajua utukufu uliokuwa na Musa na utukufu naye uliokuwa na Kristo. Kwa hivyo mambo haya ninaona ya kwamba tukiweza kuyalinganisha vizuri, tutaona there is what we call there is what we call the superior. Ili kitu ambaye ni ya muhimu na ndio ile ambaye ni kweli na ndio kamili. Ya kwamba tusijenge msingi wetu ama tubaki kama vile tumeambiwa ya kwamba kuna watu wanatamani mambo yale yaliyoko katika taifa la Israeli. Wengine tu wanataka kusikia kwamba ati wanaitanishwa na hayo mambo. Hata wengine wakiongelelea mambo ya Musa wanaongelelea hata, yani watu wanaweza kuwazingira na upate mtu ako na umati mkubwa sana na kumbe anaongelelea kuhusu ule utukufu uliokuwa mahali pale. Kwa hivyo nimeshukuru Mungu sana kusikia kwamba that the first Eden glory was fading away. But when we talk about the second Eden, that is the paradiso ile brother Thu ameongea kuihusu, ni ya kwamba that is an everlasting glory. Na hapo tumesikia mchungaji akisema ya kwamba hata Yohana akisema ya kwamba hata kana kwamba hajajua kile kitakachokuwa baadaye, lakini kile anachojua ni ya kwamba atakapofunuliwa. So katika huo ufunuo ambaye anaongea kuhusu, it is all about the second Eden. Na kwa hivyo mimi ninaweza nikasema ya kwamba pia nimesikia kwamba about the future world ambaye itakao kuja, na when we talk of the future world nimesikia ni ya kwamba ni ile ni tuseme ni zile mbingu ambazo tutaishi sasa kama watu ambao wameweza kuinuliwa katika hiyo kiwango. Na nimesikia kwamba it will not be controlled by angels but will be controlled by man, the perfect man, yule ambaye atakuwa amefikwa utukufu. Na mwisho ni ya kwamba sikuwa najua ya kwamba hata malaika walianguka. Si kujua ya kwamba walipungukiwa kama vile Adamu walipungukiwa, lakini nimepata kujua ya kwamba hata wao walianguka. Lakini nimesikia ya kwamba Mungu hakuconcentrate na malaika wale walianguka, ya kwamba hakufikiria na kutafuta njia ama njia mwafaka ya kuweza kuwaredeem. Lakini tumeona Mungu ametafuta namna na ametafuta njia ya kuweza kumredeem wanadamu tena aweze kuishi. Na kwa hivyo sina mambo mengi, wacha nifikishe hapo kwa sababu nimeweza kujifunza hayo, na ninaweza nikasema Mungu aweze kumbariki Pastor Francis sana kwa sababu ya kutenga wakati na muda huo, na pia nasi wale ambao tumeweza kufuatilia na kutega masikio yetu, ningeomba Mungu aweze kutubariki sote kijumla. So may God bless you so much and I'm blessed. Amen.
Asante sana Baba Mungu, asante sana nyinyi nyote kwa mchango wenu na kwa mawazo yenu. Tuendelee kuomba kwa sababu ya Mungu aendelee kutufundisha na kutufunulia mambo ili tuweze kujenga imani yetu katika ufahamu wa neno la Mungu. Na sasa kama ilivyo kawaida yetu, tutamuuliza mchungaji Isaya aweze kuunmute microphone yake aweze kutuombea maombi ya kutamatisha ibada ya leo. Mchungaji tafadhali.
Ninawasikia vizuri. Ingawa
Halo. Yes, mchungaji.
kuna challenge ama changamoto.
Kwako.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia kabisa.
Yeah?
Nakusikia vizuri.
Oh, asante, nashukuru. Nilikuwa nasema hivi kabla niombe, kuna changamoto nilikuwa nataka kupea wapendwa walioko kwa mitandao na ambao walikuwa especially ambao wako kanisani.
Ehe. Mm. Eh.
Najua hii halita wa kwanza.
Eh.
Hawa wote ni wadugu, ni wapendwa, wananipenda na wapenda.
Eh.
Tuangalie wakati na masaa, kwa sababu kama leo tumejiiba wakati.
Mm.
Ilikuwa tukuwe na 2 hours, tumekuwa na 1.5 hour, tumechelewa, tumejiiba wakati.
Kabisa. Mm. Mm.
Na waomba nikiwa mmoja wangu, ikiwezekana saa 8
Saa 8.
tuwe tunaanza na kama itawezekana hivyo, mhubiri ukianza saa 8:30 malizia saa 10:30, yote na masaa 2.
Eh. Sawa, tumekusikia.
Najua hilo halita wa kwanza.
Ah, ni kweli.
Hatuwezi kuwapita.
Najua hilo halita wa kwanza.
Hatuwezi kuapika pasta, hatuwezi kuapika.
Okay. Eh.
Kwa sababu nimesikia ni kana kwamba nasikia ni kama nimetolewa chakula kwa mdomo kabla nifike.
Tumefurahia
Sikuwa nimetosheka.
Tutajaribu kurekebisha hayo mchungaji.
kabisa, hata sisi ndio tumesikia.
Eh.
Amina.
Na kama wakati wa jana niwapea habari kidogo. Jana nilikuwa kwa mkutano ambapo nilikuwa nimeitwa na mmoja wa pasta marafiki zangu, na mambo ambayo alikuwa imefunza ni haya, lakini ilikuwa alipita kiwango ambacho ninaweza kusema ilikuwa ni chakula nyororo, na leo tulikuwa tunatafuna mifupa.
Mm. Mm. Mm.
Na katika huo mfuatilio, tukifika kule nienda nikapata huwa anatoa 200 200 ya kusimama na pasta ambaye ni wa huko, ambaye akitupiga kwa leo hakuna kitu anatuambia tutoe, yeye anatupea tu bure, na tunatoa mifupa na bado tunajiiba masaa, kwa sababu ni sisi wenyewe tunajiiba.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Tukifanya jitihada tuache kukua wapweke.
Kabisa. Mm.
Nikubalieni niombe.
Tafadhali endelea mchungaji.
Mfalme wa ajabu, katika jina